Mtazamaji wa Costa TV, tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja. Simanzi, majonzi, huzuni ikiwa imetawala ama imetanda mara baada ya familia ya Gadiel Minja kuondokewa na Bi Elizabeth Gadiel Minja ambaye amefariki dunia. Majonzi, simanzi zikitawala hapa maeneo ya Mbezi Beach, Dar es Salaam. Ni msiba ambao umehusisha watu wakubwa kwelikweli, watu wazito kwelikweli, lakini wanasema kila nafsi lazima kuna wakati tu itaonja umauti. Ndicho ambacho tunakishuhudia hapa, manake Bi Elizabeth inaelezwa enzi za uhai wake ameishi miaka takribani 88 ambayo ameishi na ameacha alama kubwa katika taifa la Tanzania. Alizaliwa mwaka 1936. Kwa hiyo unaangalia na mpaka sasa mwaka 2024. Kwa hiyo ni miaka mingi kweli kweli ambayo ameishi, na katika maisha yake mengi amekuwa ni mtu ambaye amefanya mambo mazuri sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, amewapendeza watu na wanadamu pia. Na hivi tunavyozungumza, mwili wake ndio ambavyo unashushwa na kupelekwa sasa katika kule kanisani kwa shughuli ya kufanya ibada, na ndugu jamaa na marafiki basi waweze kuaga mwili huu, mambo yakiwa yanasikitisha sana, na kama unavyoshuhudia tukio hili la simanzi na majonzi ikiwa linajidhihirisha hapa. Kila nafsi itaonja mauti, na hiki ndicho ambacho tunakisema, hakuna mtu ambaye ataishi milele. Kitu kikubwa zaidi ni kutengeneza na Mungu, kuishi na Mungu kwa wakati wote, ili mambo yako basi yasiwe mabaya hata siku yako ya mwisho. Kama vile ambavyo unatizama pia ni huyu hapo ambaye amefariki dunia, ukiangaza hapo jinsi alivyo. Asante sana. Tunakuletea moja kwa moja kuweza kutizama. Haya, kama unavyoangalia hapo ama kushuhudia, tayari watu wakiwa wamebeba mwili wake kwa ajili ya kuingiza ndani kwa shughuli ya kutoa heshima za mwisho hapa. Ukiangaza hakika ni tukio la masikitiko sana jinsi ambavyo linaonekana, lakini vile vile pia ndugu jamaa na marafiki wakiomboleza, wakilia kama vile ambavyo unatizama mtazamaji katika matangazo haya ya moja kwa moja. Ndio. Haya, asante mtazamaji, unaendelea kuyafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja, na muda si mrefu basi utaweza kushuhudia kushushwa kwa mwili huu na kupelekwa ndani ya kanisa kwa sababu ya kufanya shughuli za kuaga.
Hii na mmekuja kushiriki pamoja nami katika ibada hii, kwa sababu mimi ndiye mfiwa mkuu katika msiba huu. Nitaeleza hivyo mwishoni mwa ujumbe, lakini tuanze kwanza na ujumbe wa neno. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mistari ya 13 mpaka 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mistari ya 13 mpaka 18. Ninasoma Katika jina la Yesu. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tuliosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Mwisho wa kunukuu. Bwana Yesu asifiwe. Haya maandiko si mageni kusomwa kwa ibada za mazishi, lakini wakati nilipopewa jukumu kwamba inanipasa mimi ndio nisimame, yalikuja maandiko haya si kwa mazoea. Haya maandiko yalizungumza na mimi. Kuna kusoma maandiko kama yanavyosema na kuna maandiko kukusoma wewe unapoyasoma. Kwa maandiko hayo yalisoma nafsi yangu, na kwa sababu tu ya kumbukumbu vizuri ya kuweka taarifa za ujumbe, sababu kubwa ya maneno haya tuliyosoma, Paulo aliyaandika kwa sababu wakati huo kihistoria kanisa lilikuwa linapitia mateso yaliyosababisha wale wanapoamini, maana yake mateso ilikuwa ni pamoja na kuuawa. Kwa hiyo hawa walipata changamoto ya kujiuliza, kwa sababu Paulo aliwahubiria Injili ya Yesu Kristo kwamba mkimwamini, maana yake Yesu atakuja upesi kutuchukua. Injili ya Mtume Paulo ilikuwa ni injili ya kunyakuliwa.
Yangu wewe katika safari yangu tatembea nawe pamoja. Pamoja nawe katika
Basi tufungue ibada yetu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, lihimidiwe jina lako takatifu. Sifa, utukufu, heshima na shukrani tunakurudisha Baba yetu uliye mbinguni. Asante Mungu wetu uliye hai kwa siku kuu, siku kubwa ya leo ambayo Bwana umedhihirisha kwetu ili tutambue uweza wako, jinsi ulivyo mkuu Mfalme. Nasi Bwana tunakutukuza kwa hilo, na kwa sababu hiyo Bwana tunafungua ibada yetu hii katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen.